Asante, asante Ana na mtazamaji, na tugeukie basi dondoo za magazeti asubuhi ya leo. Magazeti yameandika nini katika kurasa za mbele kabisa, vichwa vya habari, lakini nitakupeleka vile vile kwenye magazeti mahususi ya habari za michezo na burudani, nako tuangalie magazeti yameandika nini. Mtazamaji, nianze na gazeti la Mtanzania moja kwa moja lenye ukurasa wake wa kwanza kabisa limebebwa na habari kubwa mtazamaji inayosema ni mapambano. Polisi wafichua kikundi hatari, warushiana risasi mabomu kwa saa 12, wakutwa na mapangoni, watatu wauawa. Kukiwa na habari picha tofauti tofauti hapa zikionyesha askari hao namna walivyopambana na kikundi hicho hatari huko mkoani Mwanza. Kwa ndani ukurasa wa 4 mtazamaji, gazeti la Mtanzania. Lakini kuna habari inasema Lowassa ang'aka kuadimika kwa sukari. Kwa ndani ukurasa wa 3 amesema yapi? Basi kamata Mtanzania. JPM atinga kwa mzee wa upako. Ni habari hapa jijini Dar es Salaam. Haya. Zitto tutajitoa muhanga, asema huyu ni kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Amesema Rais John Magufuli amejitoa muhanga kupambana na ufisadi, lakini wapinzani watalazimika kujitoa muhanga kulinda demokrasia. Hilo ni gazeti la Mtanzania, ukurasa wake wa kwanza limebebwa na habari hizo. Mtazamaji, tugeukie Habari Leo. Lenyewe Habari Leo ukurasa wake wa kwanza ni habari inayosema Magufuli aibukia kwa mzee wa upako, atembelea kanisa lake la Ubungo Dar es Salaam, aahidi kutengeneza barabara yao. Mikataba ya polisi yaitishwa wizarani. Lakini kuna habari pia inasema Mufti Ramadhani itumike kuombea amani, ahimiza Waislamu kutekeleza hapa kazi tu. Hilo ni Habari Leo. Majira ukurasa wake wa kwanza, kutimuliwa bungeni. Zitto atema cheche Dar es Salaam, asema sasa wanaenda kwa wananchi bila kujali itikadi za vyama, amvaa Magufuli, amshangaa kuita watoto wa masikini vilaza. Kwa ndani ukurasa wa 4 kama Majira. Lakini kuna habari inasema pia Lowassa awataka Waislamu kuombea mabadiliko ya haki. Mufti aonya wanaovuruga amani hapa nchini, limeandika Majira asubuhi ya leo ukurasa wake wa kwanza kabisa. Uhuru lenyewe limebebwa na habari kubwa inayosema ufagio wa chuma wapita uhamiaji, maofisa 59 da wahamishwa kwenda mikoani. Masauni asema safisha safisha bado inaendelea. Kwa ndani ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Kuna habari inasema Sendeka msichague wabunge ili wakasusie vikao na kushinda baa, amumbua Lowassa kwa kujipachika Umasai. Ni kwa namna gani gazeti la Uhuru limeandika. JPM ahidi barabara ya lami Ubungo Kibangu Riverside. Kwa ndani pia ukurasa wa 4 limeandika Uhuru asubuhi ya leo. Nipashe lenyewe limebebwa na habari kubwa itofautiana sana gazeti la Mtanzania, lenyewe limesema ni kama vita. Polisi Mwanza wapambana kwa saa 16, wakamata silaha nzito, wakuta daftari maalum lenye kanuni za uundaji wa mabomu. Watatu wauawa katika mapambano. Kwa undani ni gazeti la Nipashe asubuhi ya leo. Lakini kuna habari inasema Rais Magufuli atinga kwa mzee wa upako, ahidi makubwa. Ni yapi hayo? Nipashe limeandika ukurasa wa pili kwa undani. Profesa Lipumba njia nyeupe, wenyekiti CUF. Wahamiaji haramu waponza vigogo 59 uhamiaji, limeandika Nipashe asubuhi ya leo. Nalo Jambo Leo mtazamaji, habari kubwa ni vita ya majambazi polisi Mwanza. Wapambana kwa saa 13, majambazi watatu wauawa. Ni ukurasa wa 4 ndani ya Jambo Leo. Lakini kuna habari inasema pia Dr. Shein, sitovumilia mtu anayevuruga amani. Waziri Magembe aingizwa mkenge. Kuna fungua semi na funga semi hapa. Wabunge zaidi Chadema kikangoni. Kwa ndani ukurasa wa 5 Jambo Leo. Raia Tanzania lenyewe limeandika wabunge wengine wanne kutimuliwa ni Kubenea, Nasari, Malia na Susan. Ukurasa wa 4 kwa undani wa habari hii. Lakini Bulaya kubeba mzigo wa adhabu tena ni kwa namna gani, limeandika Raia Mtanzania ukurasa wa 4. Kamata gazeti utasoma kwa undani habari hiyo. Hatima ya wabunge watukutu hii leo, bunge kuamua walipwe au wasilipwe nusu mishahara. Zitto Kabwe atikisa Dar es Salaam, asema yupo na Rais Magufuli kutokomeza ufisadi, lakini anapinga kutokomeza demokrasia. Tugeukie michezo. Michezo na magazeti mawili mtazamaji, mahususi kwa habari hizo, na Bingwa na Champion. Anza na Bingwa. Bingwa lenyewe ukurasa wake wa kwanza limeandika Yanga waipa Simba ndege moja. Kwa namna gani? Kamata Bingwa utasoma habari hiyo. Kiungo afunguka, nyota kibao Simba wanataka kusaini Yanga. Haya, Bingwa hilo. Champion katika michezo na burudani mtazamaji, lenyewe limeandika Yanga ya muita kesi da, Yanga ya washtukia Waarabu, yajichimbia Algeria siku 7. Viongozi Simba Sports Club wavamia kwa ngoma, wamalizana na kocha. Niishie hapo mtazamaji.